Waumini wa dini ya Kiislamu wa jimbo la Peramiho wamefanya dua maalum ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo hilo la Peramiho Jenista Mhagama ili wapate afya njema, busara na hekima katika kuendelea kuiongoza nchi. Dua hiyo imefanyika kwenye msikiti wa wilaya Songea Vijijini na mashehe hao.
Muhammad ya Karima waldaini ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
آمين.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
آمين.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ahdina fi man hadaita.
آمين.
Wa afina fi man afaita.
آمين.
Wa tawallana fi man tawallaita.
آمين.
Wa barik lana khaira fi man ataita.
آمين.
Wa qina ya Rabbi sharra ma qadaita.
آمين.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba.
آمين.
Tumeinua sisi mikono yetu.
آمين.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba.
آمين.
Mjalie mama yetu kumpa afya njema.
آمين.
Mjalie mama yetu kumpa afya njema.
آمين.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba.
آمين.
Mjalie mama yetu awe mwenye hekima kama alivyokuwa na hekima yake.
آمين.
Mjalie mama yetu sisi kumhurumia katika huruma tunayemhurumia sisi.
آمين.
Mjalie kumpa afya njema.
آمين.
Uongozi mzima.
آمين.
Kwa baraka zako, kwa baraka za mawalii, kwa baraka za mitume.
آمين. آمين. آمين.
Birahmatika Wa sallallahu
يا أرحم الراحمين. على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Peramiho. Jumuiya ya Waislamu wa msikiti wa Peramiho, sanduku la pesa 32 Peramiho, leo tarehe 18 wa 7 2024. Kwa Mheshimiwa Waziri Mstop mbunge wa jimbo la Peramiho, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, mbunge wa jimbo la Peramiho. Sawa na mada tajwa hapo juu, Mheshimiwa Waziri Mbunge, sisi Waislamu wa msikiti wa Peramiho tumejawa na furaha kubwa kuja kwako kututembelea kwenye msikiti huu, tunasema karibu sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, sisi Waislamu kwa pamoja tunakushukuru sana kwa msaada wako wa hali na mali uliouwezesha msikiti huu mpaka kufikia hapa ulipo kama ifuatavyo: Moja, tofali za bloku 2000 kuchangia. Mbili, simenti mifuko 60. Tatu, nondo rolo 36. Nne, bati 200. Hivyo basi mchango wako umeusaidia kuufikisha msikiti hapa ulipo. Aidha, tunakushukuru sana kwa kutuletea aliyokuwa waziri wa mazingira na muungano, Mheshimiwa waziri, kwa sasa waziri wa viwanda, Mheshimiwa Selemani Jafo kuja kuendesha harambee ya kuchangia ujenzi wa msikiti huu, na mchango huo msaada wake ulisaidia kutufanya tukusanye milioni 5,550,000 ambazo nazo zilisaidia kuendeleza ujenzi wa msikiti huu. Pia Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kutuletea kiongozi makamu wa rais wa pili kutoka Zanzibar, Seif Idi, ambaye alituchangia shilingi 1,100,000 ambazo nazo zilisaidia kwa kiasi kikubwa kufanya msikiti ufikie kwenye hatua ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa mengi ambayo umeshirikiana nasi Waislamu katika kutuletea maendeleo, pia ibada mbalimbali zilizofanyika kwenye eneo la msikiti huu. Aidha, msikiti huu una waumini sio chini ya 1,100,000, 1,600,000, 160,000 ambao wanaswali kwenye msikiti huu kutoka kwenye kata tofauti, kata ya Parangu, kata ya Maposeni na kata ya Peramiho, na pia wanafunzi kutoka shule mbalimbali zilizoko ndani ya kata hiyo, wote wanaswali msikiti huu. Aidha, tunakushukuru sana utufikishie salamu zetu za dhati kwa mama mpendwa Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan, ili awe na afya njema na aendelee kufanya kazi zake kikamilifu. Mwisho, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu, sisi Waislamu kwa pamoja tunakuomba sana uendelee kutusaidia katika hatua ya utekelezaji wa kukamilisha msikiti huu, hasa hususani kwenye kusakafia jengo hili na madirisha ya jengo hili. Tunakuahidi tuko pamoja na wewe na tutaendelea kuwa pamoja na wewe mpaka Mungu atakapotuongoza. Asante katibu wa msikiti na mwenyekiti wa msikiti. Asante sana.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Jenista Mhagama aliwashukuru mashehe hao kwa dua hiyo ambayo imewafanya wawe na moyo na nguvu ya kuendelea kuwatumikia wananchi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana. Naomba sana niwashukuru viongozi wetu wa msikiti na waumini wote.
Amina. Amina.
Na mimi leo kwa kweli nimefurahi kwa sababu toka tumeanza nguvu ile ya pamoja nilikuwa sijafika.
Asante sana.
Kweli.
Na kila siku nilikuwa najiuliza hivi kweli tumesogea? Maana yake tumeweka nguvu, tunaweka. Lakini leo nimefika hapa nimeona kwa kweli kazi ni nzuri, naomba niwapongeze sana, kazi nzuri kweli kweli. Chukua kwanza moyo wa shukurani kwangu, mbili moyo wa shukurani kwa viongozi wengine waliotusaidia mpaka tumefika hapa.
Amina. Amina.
Na mimi mwenyewe nawashukuru na nyie kwa sababu tumeshirikiana wote kwa pamoja.
Amina.
Lakini bado kazi ninavyoiona imebaki kidogo kuliko kule tulikotoka.
Tulikoanza.
Tulikotoka kulikuwa mbali mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo naomba tu niwaahidi kwamba yani baada ya kuona hapa mlipofikia mnanipa moyo wa kupambana tena kuhakikisha tunasogea na ikiwezekana tunakamilisha.
Amina.
Kwa hiyo naomba niwahakikishie tuko pamoja, na ndio maana hata kwenye sherehe hizi mmekuwa mkiniona na tuma ujumbe wangu angalau tuendelee kuwa pamoja.
Amina.
Kwa dhati ya moyo wangu naomba niwathibitishie kwamba kwa kweli ninawathamini na ninawapenda,
Amina.
Takbir.
Allahu
na ni lazima vitabu vitakatifu vyote, iwe vya Wakristo iwe vya Kiislamu, vimeagiza tupendane. Na mapendo ni sharti la Mwenyezi Mungu. Kuishi kwa amani ni sharti la Mwenyezi Mungu. Kuishi kwa umoja ni sharti la Mwenyezi Mungu. Sasa na mimi kama kiongozi ninalazimika kuhakikisha tunapendana, tunaishi kwa pamoja na tunasaidiana. Kwa hiyo bila shaka yoyote tutaendelea kutafuta nguvu angalau tukamilishe hiki kitu. Na kikikamilika, najua mimi toka nimeweka tofali lile la kwanza hapa pamoja. Kwa hiyo hata mnaposwali na mimi ibada hiyo inanihusu, ibada hiyo mmekuwa mkiniombea. Asanteni sana kwa zawadi, lakini nawashukuru sana sana kwa kunikaribisha na leo kuja kuniombea hapa.
Amina.
Dua ya leo tena, leo ni siku ya ibada, kwa hiyo dua hiyo imefika mahali pazuri. Nashukuru sana, asanteni sana.
Asante, karibu.
Asante. Kuzunguka hii yote.
Mheshimiwa, tunakukabidhi mboga pamoja na hiki chakula kikusaidie.
Asante. Asante sana. Asante, asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Amina. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana mama.
Nawashukuru sana.
Asante, asante.
Asante sana kwa dua. Asante kwa zawadi.
Amina.
Asante sana.
Nyumbani kwako hapa mama, usipasahau.
Kwa kweli hapa nyumbani kwangu.
Ndio Peramiho yenyewe.